African way, wacha hivi vitu yenye tumeinherit ya wazungu. African way of kuomboleza mtu mwenye amekufa ni mnanyoa hizi nyusi, mnanyoa nywele yote, mnanyoa kipara, mnakaa kwa boma siku 7 bila kutoka. Then hiyo siku ya 7 kanisa itakuja iwatoe kwa boma. Sio kila kitu kinaokotwa. Usipatane tu na pesa tu unaokota. Umeamka asubuhi unapatana na pesa imetupwa karibu na mlango yako ama biashara yako, unaokota. Not everything ni ya kuokotwa. Utaokota mpaka na mapepo ambayo yametoka kuua watu.
Karibu sana kwenye Shims Media, Mr. Clinton.
Thank you so much.
We are delighted to have you here today.
Okay.
Juzi nimefanya video na nimeona watu wanaulizia sana kuhusu mochari. That's why nimedecide kukuita hapa leo uweze kutuambia mawili matatu.
Asante.
Karibu sana.
So ningependa kujua labda ni kitu gani ambacho watazamaji wetu wazuri wangependa kujua kuhusiana na mochari, kwa sababu tunapozungumzia jina mochari kuna mambo mengi sana hufanyika pale kwenye mochari, na kuna mambo mengi ambayo watu wangependa kujua. So sijui ni swala gani ungependa nizungumzie haswa pale kwa mochari.
Okay. Ukienda mochari unapatanga watoto wengi wamewekwa kwenye sehemu ya maiti wamewekwa. So wewe kama spiritualist unaichukuliaje?
Watoto wamewekwa
Wamewekwa kwenye sehemu ambazo maiti wanachukuliwa ya.
Okay. Wakati mwingi pale kwenye mochari, samahani tafadhali watazamaji, samahani, kuna mtu ambaye I'm trying to answer here. So I'm trying to answer, just a moment please. Okay. Swali lako ni kwamba vifo vingi vinafanyika pale mahospitalini, haswa premature death kwa watoto wadogo. Kuna mambo mengi sana, Madam Perpetual, kuna mambo mengi sana when we talk about mortuary. Number one, hii ni sehemu ambayo viumbe visivyo na uhai vinawekwa au binadamu asiye na uhai anawekwa. Na at the mortuary there are a lot of things that happens. Na kabla tujaenda mortuary, labda mtu amekuwa hospitalini. Na today people have turned hospitals into business, linking their businesses to mortuaries. Unapata mtu anaanzisha private hospital. Kando yake anaweka duka la kuuza masanduku. Pale mbele anaweka mortuary. Unapata mbele yake anaweka duka la manguo, haswa manguo za wafu. Unanipata?
Okay.
Today in hospitals, the people employed in our hospitals today, most of the people are youth. Na wako katika hii generation ambayo mtandao umeteka nyara kila kitu. Anything they are doing, wako wanafanya kazi hospitalini, at the same time yuko busy kwenye simu, labda yuko kwenye TikTok, yuko kwenye sijui YouTube, anaangalia nini, anacheka na marafiki kwenye WhatsApp. Now vifo vingi katika mahospitalini siku hizi vimezidi kukuwepo. Number one, vifo vya watoto ambao wamezaliwa kabla ya siku zao hazijafika. Most of the premature death zinasababishwa na sisi wenyewe. What do I mean, Mr. Madam Perpetual? When you go to an hospital, like when I lost my daughter in Kakamega Hospital, one thing I came to realize about her death ilikuwa kwamba the nurses ambao walikuwa wamewekwa wamwangalie, because alizaliwa akiwa na miezi 6. Wale nurses ambao walikuwa wamewekwa wamwangalie akiwa pale kwenye nursery, number one, walikuwa internship, sio wale wazoefu katika hizo kazi. Now wanakuja pale wamewekwa kuangalia, ni kasichana kamekuja na simu yake, kamefanya makeup, at the same time kako kana chat chat, kanafanya nini, aka concentrate na huyu mtoto ambaye amewekwa kwenye nursery. Now when a kid is in the nursery, there are many factors as a nurse anafaa consider while taking care of this young child. One of the factors ni kwamba doctors should be very keen with the sleeping position of this young child. Kwa sababu huyu mtoto akilala kwa posture, kwa position ambayo sio mzuri, huenda atajipinda vibaya na atakuwa na ugumu wa kupumua. Unaona?
Yeah.
When anapata zile difficulties, breathing difficulties, zinaweza zikasababisha yeye kufanya nini? Kukufa. Number two, when a child ako pale kwenye nursery, this child is very active. Miguu na mikono ziko very active. Anarusha mikono, anarusha miguu. This child huenda anaweza toa ile pipe ya kupeleka oxygen katika mwili wake. Katika ile harakati ya kustretch, kufanya nini, atashikilia hiyo pipe, atoe. Kama huyu msichana yuko kwenye internship, amepotelea kwenye TikTok, huyu mtoto ametoa hiyo pipe, huyo mtoto atapona? Atakufa definitely.
Yeah.
Kitu ambacho kimesababisha yeye kufa ni nini? Carelessness of the caregiving ambaye amewekwa, ambaye amekuwa trusted pale kwa ajili ya maisha ya huyu mtoto. So carelessness yake imefanya kwamba mtoto amekufa. Hajaangalia sleeping position, hajaangalia the active, vile mtoto yuko active. Kuna vitu vingi sana. Alafu pia you need to be very careful. Sometimes mtoto anaweza kuwa pale kwenye nursery, then aanza kudevelop other signs and symptoms ambazo sio normal. For example, the body turns yellow. That means that there need immediate medication and proper care of the infant.
Yeah.
So nimeona of late watoto wanakufa sana, wengine wanauliwa. Unajua, in the world we are living today, mambo na cult and cultism imeteka nyara dunia, whereby everybody is somewhere because of a certain reason, because of a certain purpose. Unapata kwamba wewe umeenda hospitalini, sio kutibu, umetumwa na cult. Cult fulani inakuambia kwamba, Perpetual, wewe uko na certificate za nursing, we want to connect you for a job. Lakini katika hii kazi, kila mwezi utakuwa unahakikisha watoto wamekufa wawili, watatu, wanne, kila mwezi. Na kuna kitu ambacho sisi tutakuwa tunakupatia in turn. So unaweza pata kwamba hata some deaths, premature deaths ambazo ziko katika hizi sehemu ni causes tu wale nurses wenyewe wanasababisha.
So, Mr. Clinton, when someone dies in a mortuary, ni kitu gani hufanyika?
People don't die in mortuaries. Watu hukufia most of the time in the hospitals or sometimes at home.
Okay.
And wakati kitendo kama hicho kinafanyika, when mtu amekufia, when someone dies from home, it depends on the kind of the will huyo mtu ameandika.
yes, Okay.
Kuna watu wengine wanaandika will, wanasema kwamba akifa apelekwe wapi? Mochari.
Okay.
Na kuna wengine wanaandika will, wanasema kwamba akifa asipelekwe mochari.
Okay.
So huwa inategemea.
Do you think that today watu hawafanyi kama vile wazazi wetu walikuwa wanafanya kitambo kwa matanga?
Unajua matanga ya saizi sio kama ya kitambo.
Okay.
Today, the way people are conducting funeral, it is like people get happy when people die. Recently, you will see a lot of convoy ya mapikipiki na wanasema reggae na lami.
Okay.
Reggae na lami, what does it imply to our African culture?
Okay.
What benefit does it bring to us? Reggae na lami inatuongezea sisi nini? Nothing. Totally nothing.
Okay.
Why are we celebrating having a very big convoy when someone dies? Even premature deaths. Even in some of the convoys, some boda boda people ends up wanapatikana kwenye maajali.
So are we learning from our mistakes, or what take do we learn from the happenings wakati watu wanafanya matanga siku hizi? Ni ile matanga ambayo kuna matanga ingine itapatikana kwenye hiyo matanga. But kitambo kidogo, I can remember when I was very young, tungekaa hata miezi 2, 3 kama hujasikia mtu amekufa. Unapata?
Yeah.
Na kitambo, the way people used to conduct things, matanga vile ilikuwa inafanywa kitambo, it is very totally different na siku hizi. Today when someone dies ni sherehe. Kitambo ilikuwa huzuni, and the way people were mourning kitambo, hakukuwa na makelele ati ngoma kwa matanga, sijui vitu kama hizi. No. When someone, mtu akifa pale kitambo kwenye matanga, kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea. Utaona akina mama wamekuja, wamebeba vitu, chakula. Wakifika kwenye gate, hata kabla hawajafika kwenye gate, some meters to the home, you could just know that truly these people are mourning. Truly these people are mourning. Wanalia, wanafanya nini, unapata wamekuja na chakula, kuku, wamebebana na nguo zao. Na baada ya matanga hawataondoka hiyo siku. As long as they are part of the family members, wengi wao wanabaki pale na familia. Waomboleze kwa siku kama 7. Because those days cult and cultism haikuwa imeenea sana. Mambo na uchawi haukuwa umeenea sana kama siku hizi. Unajua, siku hizi haya matanga, waombolezaji wengi ambao wanaenda kwenye matanga wanakuanga wametumwa na cult. Wengi wametumwa waende wachukue vitu fulani. Unapata wengine wameambiwa enda pale, wakati anaenda kuzikwa, ukipata tu hata nguo yake moja kuja nayo. Ukipata tu hiyo mchanga ya kaburi. Unajua people don't know. Madam Perpetual. People don't know. Vitu ambavyo maiti amekuwa akitumia wakati alikuwa hai viko very powerful in the present life. For example, mtu amekufa na alikufa katika njia ya kujinyonga. Ile kamba ambayo uli mtu alitumia kujinyonga, kama unajua mambo ya jicho la tatu, au uko katika cult ambayo inaelewa maswala ya jicho la tatu, watakutuma uende na hiyo kamba. Na hiyo kamba watu wengi wataitumia kufanya biashara, and that rope huenda price yake kununua ilikuwa kitu kama 50 ama 100. But wakati inaenda kununuliwa na cult, a cult can buy it up to 100,000. Umesikia watu wakisema kuhusu maji ya maiti, maji ya kuosha maiti. Today people are misusing that. Na nimepata haya mafundisho ambayo tunapeana kila wakati, some people are practicing what we are teaching, not knowing the impact that this thing that might bring to them. Hawajui yale madhara haya mafundisho yanaweza yakawaletea. When you get people wanakufundisha kuhusiana na jambo fulani, sio lote ambalo utachukua. Kwa sababu siku hizi ulimwengu wa saizi, Madam Perpetual, umejaa mambo mengi sana. Unapata mtu amekufa, kuna wale wanaenda kung'ang'ania nguo za maiti. Unapata mtu amekufa, labda mzazi katika familia, kama yale maisha mimi niliyapitia. Wakati baba yangu mzazi alipokufa, my uncles walikuwa na target, na hiyo target wakahakikisha wametimiza. Baadhi ya target ilikuwa wao wachukue vilivyo vya baba yetu, wakavitumie kama vyao. Walitaka kujinufaisha kiwao. So wakati mtu amekufa, kuna vitu vingi sana viko katika demand. Yeah. So hivi ndivyo mambo ya kilimwengu ipo ilivyo, na dunia sasa ina mambo mengi sana kuhusiana na cult and cultism. Uchawi unaanzia kwenye kifo. Uchawi unaanzia kwenye kifo na uchawi unamalizikia kwenye kifo. Hivi nimekuwa nikiwafundisha watu nikiwaeleza hivi shida ambazo mnapitia nyinyi, Mnafikiria nyinyi ndio wa kwanza kupitia hizo shida? Katika jamii zao, wakifuatilia historia ya maisha yao, utapata kwamba sio waanzilishi wa shida hizo katika maisha ambao wanaishi. Wakati mwingi, Madam Perpetual, utapata kwamba, for example, katika jamii fulani, mtu alikufa na ajali. Hiyo jamii isipochukua, isipofanya bidii, wajue vile wanaweza ondoa hiyo spirit ya ajali katika hiyo familia, vifo vingi vitakuwepo kwenye hiyo familia vya nini? Vya ajali. Kama alikufa na gari, utapata vifo vingi vipo katika hiyo familia vya nini? Vya ajali. Either gari, pikipiki ama baskeli. Kuna jamii moja nilienda kuwatengenezea mambo yao, kwa sababu you know I'm a spiritualist. Nilienda kuwatengenezea mambo yao. So yule mama, wakati nilikuwa nazungumza naye, nikamuuliza, "Unaweza nipatia historia ya generation yenyu, kitendo kama hiki?" One of their son alikuwa amefika form 3, then kichwa kikaruka. So nikauliza yule mama ambaye alikuwa amenipatia kazi nimtengenezee huyo kijana wake, "Shida kama hii imewahi kuwepo katika familia yenyu?" Huyu mama ilibidi ameanza kufikiria kwanza. Akaita baadhi ya watoto wake, the firstborns, wakakaa chini. Tukapiga story wakifikiria. Then they came to a conclusion. Wakakumbuka, oh, kwa kina baba ya huyu kijana ambaye kichwa kimeruka, kulikuwa na mwenda wazimu. Na yeye pia alikuwa very bright shuleni, alipofika katika kiwango fulani cha masomo, kichwa kikafanya nini? Kikaenda. Kwa kina mama sasa ya huyu mtoto huyu ambaye amenipatia kazi, pia kwao kazini yake alikuwa na the same problem. So you see, mimi sasa kama spiritualist ambaye nimeenda pale kuwasaidia kusolve hii shida, tayari nimeshajua mahali mizizi inafaa kung'olewa. Hatuwezi tukasaidia huyu kama ile mizizi ya kule hatujang'oa. So ilibidi we solve from kuanzia kule nyuma. Kuna vile mimi spiritualist niliwa guide, tutafanya hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, twende hivi, hivi na hivi, tufanye hivi, ndio tusaidie huyu kijana. And I know who my God is. Kazi ya uspiritualist si mchezo, si kitu yenye utaamka tu asubuhi useme I'm a spiritualist. Kuna wakati nimeenda kushughulikia boma fulani. Na hilo boma lilikuwa possessed na mapepo. Yale mapepo yakaniambia, "Ah, sasa wewe ndio unaona unaweza." So ikabidi yaanze kupambana na mimi. If not I was protected spiritually, and kwa sababu I believe in an African culture, kuna vitu ambazo pia mi hutumia. Kama singekuwa protected with those things, mambo yangu yangekuwa mabaya sana. Huenda hata ningekuwa nimekufa. Ndio maana utaona mchungaji anainuka mara moja, wakati anaenda kushika kasi, mchangani. Mtu anainuka mara moja katika biashara, wakati anaenda kushika kasi, mchangani. Kwa nini? The spirit of the ancestral lands are never going to leave that person. Unapata mtu amesoma vizuri sana, lakini kupata kazi shida. Wewe unafikiria shida inaweza kuwa ni kukosa kupata tu kazi?
Haiwezi kuwa hiyo.
Lazima kuna kiini ambacho kinafanya kwamba kwa nini uko na, yani Mungu ni, yani wewe unafikiria Mungu ni mjinga? Amekuleta duniani, akakupeleka shuleni, ukasoma, ukapita vizuri, uko na makaratasi. Alafu Mungu akunyime kupata kazi? Pana. Hata kwenye Biblia kumeandikwa aje? Prayer without action is dead.
Dead. Yeah.
Maombi bila vitendo ni kitu bure. God knows what people undergoes. Of course, yes. That's why he is in your life 90%. The remaining percent, what action are you taking for your life? Unaona?
Yeah.
Wewe mwenyewe sasa unajichukulia vipi? You need to sit down, uangalie katika generation yako. Ni nani hao wenye walisoma na hawakuwa wanapata kazi? Ni nani hawa ambao walikuwa wana struggle kupata kazi? Ukishajua sasa, there is a way a spiritualist will take you through.
Yeah.
Unapata kama ni certificate, unaenda unapata kazi mara moja. Kama una apply kwenda ng'ambo, mara moja. There are people who are helping me about that project yangu ya kujengea Mungu a city. I want to build God a city pale Kakamega County. Na I'm buying a whole hill, ni kitu kama mlima, and it is a hill of prayer, mountain of prayer. So kuna wale watu ambao wanasimama na mimi na majina yao tayari. There are some of the people who are sending, kama if you are watching from TikTok, kuna wale ambao wanatuma kwenye ile namba ambayo iko kwa screen pale kwa TikTok, wanatuma registration nini. Anytime I go to the mountain nawakumbuka. Unaona?
Yeah.
So there are a lot of things we are doing about spiritual work. Yes.
Okay. So even after the burial, spirit ya maiti inakuanga imeenda kabisa ama ina back to within?
Wakati mtu amekufa, kuna process. According to me, I call it the tough moment of the dead. Madam Perpetual, the tough moment of the dead, if unaweza ukaonyeshwa the steps maiti hupitia, utalia. Na it is the darkest moment ever of a spirit. The only thing that undergoes that process is the spirit. Wakati mtu anakufa, for example, nikufie kwa hii kiti, my spirit itakuwa hapa for some time. And anything that is happening, my spirit inaona. Wakati mtu anaenda kuzikwa, siku ya kuzikwa ya mtu, huwa naambia watu, shukuruni Mungu sana because amepatia kifo nguvu ya kukunyamazisha. Watu wengi ambao huongea katika mazishi, maiti huwa wanatamani sana kuamka kuwapiga kofi, kwa sababu watu wengi hutoa mambo ambayo sio ya kawaida. Watu wengi husema, "Oh, aliniambia, aliniambia." Maiti anaweza amka kupiga kofi na hiyo kuniambia. Ati aliniambia hivi. When someone dies, spirit yake iko pale. Wakati mnaimba mkilia, spirit ya huyo mtu inasikia. Wakati mnaomboleza, inasikia. Hata wakati mchanga wa kwanza, unakumbuka mchungaji huwa anasema, "Mchanga kwa mchanga. Pa." Ile sauti ambayo it is the breaking of the, unajua ile sauti ndio huwa inafanya mtu anajua kumbe fulani amekufa.
Yeah.
Ile sauti ya kwanza ya mchanga kuanguka kwenye sanduku. Spirit inakuanga inasikia. Hata huwa anatamani sana kuamka, but the body is a void. Haina nguvu, haina uwezo, and it can do nothing. Unanipata?
Yeah, nakupata.
So, wakati mtu amekufa, spirit yake iko for a certain period of time katika dunia. Mtu akifa premature death, his spirit will never go to rest. The spirit can only rest kama ile miaka Mungu alikuwa amempangia kuishi itakamilika.
Okay.
For example, in today's generation, people die at 80, 85.
Okay.
So mtu akikufa at 45, atakaa duniani mpaka miaka ingine kama 35. Spirit yake itakaa duniani for 35 more years.
Okay.
Na leo utaona watu, baada ya mtu kuzikwa, ndio familia watu wanaanza kupata blessings ama shida. Kwa nini? Kitambo mtu angekufa na azikwe.
Yeah.
Watu wangekaa kwa boma wakimwomboleza in a proper way.
Yeah.
In an African way. Wacha hii vitu yenye tumeinherit ya wazungu. African way of kuomboleza mtu mwenye amekufa ni mnanyoa hizi nyusi, mnanyoa nywele yote, mnanyoa kipara, mnakaa kwa boma siku 7 bila kutoka. Then hiyo siku ya saba kanisa itakuja iwatoe kwa boma, Inawapeleka wapi? Kanisani. Then itawatoa kanisani ikiwarudisha wapi? Kwa boma. Ndio sasa wenye wametoka Nairobi, wenye wametoka Mombasa, wenye wametoka in towns wapewe ruhusa ya kuenda sasa. Kwa nini? Mnaonyesha yule ambaye amekufa kwamba yes, tumehuzunika sana kwa kifo chako. We are mourning. Si unaona hata tumenyoa nywele, tumenyoa nyusi. We are really, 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 really sad about your death. Tumehuzunika sana. Now yule hata mwenye amekufa spirit yake inawaachilia. Mnatoka mnaenda, kama ni kazi ulikuwa una apply, unaenda unapata. The spirit iko na wewe. But leo ukizika mtu kwa boma, unasikia mwingine ameadmitiwa, sijui mwingine amepata ajali, kwa sababu ile njia ambayo watu wanaomboleza mfu siku hizi sio njia mzuri. The spirits are never happy. They are haunting the family members in a way that haziwaachilii wapumzike kwa amani. So watu wabadilike, wabadilishe mienendo ya kuomboleza wapendwa wao. Na kuna jambo moja nilikuwa nafundisha watu pale kwa Pashwa TV. Nikiambia watu, ukiwa na mpendwa wako na amepata kitu kama ajali, amekufia let's say mahali kama Kisumu, na mmempeleka kwa mochari Kisumu, wakati mnatoa huyu mtu kwa mochari, jaribuni sana mumpitishie pale mahali mulimtolea ajali, mchukue ile spirit yake muende nayo. Na kama mtakuwa na uwezo wa kumrudisha pale mahali penye alipata ajali, baada ya kuzika, baada ya kufanya nini? Ya kuzika. To many family members, either auntie, uncle ama family, close family member, mtumeni pale na pesa. Mpatieni hata kama ni 500 ama 1000 na hata kamchanga kidogo. Atakapofika pale mahali, aenda aziachilie hapo na aongee mambo yake na aende. Hata kama ni 1000, mtu mwingine atasema ati nichukue 1000 niende nitupe, akili yangu ni mzuri. Unakuwanga umeachilia the spirit of that person itoke hapo. Na kama wewe ni dereva wa gari, kama wewe ni dereva wa gari na wewe ni wa kusafirisha watu wale wamekufa, make sure baada ya kusafirisha mtu, ukishafikisha mwili kwa boma, wakupatie kuku, urudi nayo. Na hii kuku usiende nayo kwako. Ukifika njiani, uiachilie, uirushe barabarani, ama kwa zile pesa ambazo utapewa, chukua pesa kidogo zitupe barabarani. Siku hizi, Madam Perpetual, sio kila kitu kinaokotwa. Usipatane tu na pesa tu unaokota. Umeamka asubuhi unapatana na pesa imetupwa karibu na mlango yako ama biashara yako, unaokota. Not everything ni ya kuokotwa. Utaokota mpaka na mapepo ambayo yametoka kuua watu.